Harmonize tayari ashaanza kupokea booking mpaka Disemba, na tayari ana show yake mwezi Disemba kule jijini London, Uingereza huko. So tayari ashapokea booking huko na anawaambia watu wa London, "See you December." Of course, baada ya Diamond Platnumz na Jux kufanya show yao kubwa kali pale London. Sasa ni zamu ya Harmonize, tayari ashakula deal, yuko booked pale London, na hii ni habari njema kwa sababu ukiona wasanii wetu wanafanya show za kimataifa, haijalishi hata kama wapati pesa hizo, lakini somehow wanatengeneza njia yao nzuri kabisa kwenda kimataifa, kwa sababu sio mchezo mtu kumwamini msanii mpaka kumpa show ya nje, it means anajua kwamba atapata moja mbili tatu kutoka kwa mashabiki wake. So Harmonize tayari amepokea show wapi? London, kwa ajili ya mwezi Disemba. I hope atakuwa ni Prince George Entertainment kwa sababu mara kadhaa amekuwa akimpa deals hizi za sema Prince George mara kadhaa anakuaga huko Canada. Huenda na hii akawa amempa yeye. Naona Prince George huwa anawapa wengi sana, Shallipopi, Say Vibes, Rema na nini, yani ni promoter mkubwa sana. So this time around sijui ni yeye amehusika, na huwa anahusika sana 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 na Afrobeats Music Fest, Afro 6 Media Group, New Points. Anyways, the point is Harmonize tayari yuko booked. Tayari yuko booked kwa mwezi December and this is good news to me kwa sababu wasanii wetu wanazidi kufanya wonders kimataifa. Yes, niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari hapa, lakini pia niko na Jesus Sound kuhakikisha kwamba tunazungumza vizuri kuhusiana na hii issue ya Harmonize. Of course, Harmonize tayari ashapata show yake kwa mwezi Disemba kwa London, jijini London nchini Uingereza, na sijajua promoter ni nani, lakini na wala Harmonize hajawa open kwenye swala la kuwa London ni show au ni nini, lakini ye kaandika tu "London, see you December", which means huenda akawa na show huko London. Mi si ndo nafurahi sasa, mi ndo nafurahi kutokana na kwamba inaweza ikawa ni baraka ya show kwa Harmonize. Of course, kwa hii ni kwanza, hii ni kubwa sana kwa mwaka 2025 tunatoa wasanii wawili wakubwa wanakuwa na show London. Si mchezo. London unajua wamezoea kuchukua wasanii kutoka Nigeria and all that, na hiyo yote ni kutokana na wa Nigeria kuwa wengi London, so nafasi yao inakuwa ni kubwa, na sio wasanii wawili tuseme, ni wasanii watatu kwa sababu na Jux aliperform show kubwa na nini. So this time around kama ni show ambayo anaenda kuifanya Harmonize, basi inaenda kuwa ni show ya msanii mwingine mkubwa kutoka Tanzania ambayo inafanyika jijini London nchini Uingereza. Alafu pia Harmonize ni mwaka huu labda ndo amepause kidogo kufanya show nyingi za kimataifa, lakini nakumbuka wakati Single Again inafanya vizuri, ilikuwa ni mwaka wa baraka sana kwa Harmonize kwa sababu alifanya shows nyingi sana nje ya nchi na of course I hope zilimlipa kwa sababu ndo alirudi na makolabo huko, wakina Spice, wakina Bia, Nicki Minaj, unaona ana kolabo na rapa wa Uganda pia, hazijatoka zote hizo, mind you, hazijatoka. Wakina Nkosazana pia kipindi kile zilitoka, wakina Ruger. So utaona Single Again ilimfungulia milango mingi, huenda hata shows hizi ilikuwa ni mazungumzo ya kipindi kile, so inakuwa ni baraka kwa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa Makonde kama yeye ni baraka sana kwa sababu back in days ilikuwa wanafanya shows kwa nchini Tanzania tu, lakini this time around wanapata deals kutoka nchi tofauti tofauti ambazo magiant wa muziki Afrika, which is Nigerians, ndo nao wazungumzia.
Ndo alikuwa akifanya shows huko. London ni pagumu sana kwa mtu ambaye atokei Nigeria, kwa sababu wa Nigeria wengi wanaishi pale na Nigeria wote tunajua wanapenda sana kuworth vitu vyao. So ukiona mtu kama Burna Boy ameenda London, mi nimesema na hivi nimesema London, nimesema Nigeria. London, nazungumzia shows ambazo zinafanyika London. Mara kadhaa, unajua kule Nigeria watu wengi wameenda kuishi London. Yani kuna mwingiliano kule, wameenda kuishi London, yani kuna wa Nigeria wengi sana. So hata ukiandaa show unakuwa na uhakika kwamba yani watajia. Ndio maana mara kadhaa hawa huwa wanajaza sana shows zao kutokana na Nigerians people wamezunguka kidogo duniani. Marekani wapo, Uingereza wapo, Ufaransa yo usiseme hata. So ukiona Rema ameenda kuandaa shows huko, ameandaa show kule, au wakina Asake, wakina Shallipopi, Wizkid, Davido, basi utaona kunakuwa na shamra shamra za kutosha kutokana na kwamba nini, watu wao wapo kule. Lakini sasa ukikuta msanii wetu ameenda kuandaa show kule au ameitwa kwenye show kule, inaweza ikawa tough kidogo na nini, lakini we are coming, we are coming. Kutokana na kwamba territory ndo zinajengwa sasa hivi, na kama zinajengwa territory, basi maana yake ni ndogo tu, ni kwamba tunaenda ku take over. So kama Harmonize ana show hiyo London, big shout to him kwa sababu ni mafanikio. Mafanikio yanakuja kwa process. Anaweza akaenda kufanya show ya mwanzo ikawa ikabuma, kama watoto wa Kiswahili mnavyosema ikabuma, lakini somehow ikamtengenezea kitu. Hata siku nyingine akirudi inakuwa sisi, I mean, inakuwa si sawa na mwanzo. Watu wanakuwa wanamfahamu, na kama ikitokea Nigerians wakakubaliana na muziki wa msanii fulani kwa huku kwetu, ni win-win situation, kwa sababu wale watu wakimkubali mtu yani hawanaga noma, na kama unavyojua ni machizi muziki. So hongera sana kwa Harmonize. Kama hii London See You December inamaanisha show, basi big shout to him, na atakuwa ni msanii mwingine ambaye anayekwenda kufanya show. Kama isipotokea show hapo katikati, atakuwa ni msanii mwingine ambaye anayekwenda kufanya show baada ya Diamond Platnumz na Juma Jux kufanya show yao ambayo ilibamba kweli kweli pale London, na Diamond aliendelea na shows zake nyingine pamoja na fashion shows ambazo alikuwa amezifanya. Anyways, sorry. Kama una lolote la kuzungumza, you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Bye. Uko.